Kuna jambo nataka kuongea nawe mke wangu. Natambua fika kwamba mimi na wewe kwa muda mrefu sasa hatuna mahusiano mazuri ndani ya hii nyumba. Jambo ambalo hata mimi mwenyewe silipendi. Linaniumiza. Naelewa una kila sababu ya kufanya hivyo. Wala sikulaumu. Lakini mke wangu, kila mmoja kati yetu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta ufumbuzi juu ya hili swala. Ukianzia na mimi, ndio maana nikaamua kutafuta ufumbuzi. Na ufumbuzi mmoja wapo nimeamua kumtafuta mshauri. Huyu mshauri atatushauri na katika
Samahani bosi. Bosi, nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kutusaidia, lakini tatizo nimeshindwa kabisa kumshawishi Anita na sijui hata nifanyeje.
Unafikiri kwa nini umeshindwa kumshawishi?
Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote.
Nimekubali na nimeamini kwamba unaweza ukazaliwa na ndugu pamoja, lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa.
Mimi sitaki tufike mbali. Ninachohitaji kujua ni kwamba wewe Boni utanisaidiaje mimi?
Unaingia na mimi natoka.
Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako unipeke sehemu moja muhimu sana dadangu.
Kaka, yaani mimi niahirishe safari, mimi naenda saluni.
Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufunguliwa mashtaka.
Hapana, sifungulii mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda mpaka wiki ijayo.
Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba twende.
Kuna nini?
Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sipokuambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa, nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana?
Okay.
Twende. Kitu kimoja. Niamini.
Au nenda na gari yako?
Ya, twende tunaangalia. Mimi nitakupitisha saluni moja kwa moja.
Michael, una uhakika atafika huyu?
Naam. Ya uhakika nao, sema naona muda unakwenda naanza kuingiwa na wasiwasi.
Okay. Kama una uhakika kuwa atakuja basi tuendelee kumsubiri.
Aya, aya.
Sawa.
Kaka, mbona sikuelewi? Tunaenda wapi? Mbona unapeleka peleka?
Hapa ndio ambapo tutakiwa tufike. Yaani tuje, na ni kwa ajili yako mdogo wangu.
Kaka, mniweke wazi, tunaenda wapi? Nieleze ukweli.
Anita, una matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakusibu kwenye ndoa yako. Una matatizo alafu mwenyewe sio muwazi, hutaki kuzungumza, weka wazi una matatizo gani? Eh? Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie.
Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia mimi sina matatizo.
Mimi ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Eh? Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo hata kama hutaniambia, mimi hata kwa uso wako tu nikutazama najua na matatizo. Na napaswa kusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia mdogo wangu niambie. Nini kinakusumbua? Hutaki kuniambia. Niweke wazi, una ndugu mwingine, tuko wawili tu. Zungumza. Umeshinda kusema. Sasa nimeona bora nikulete kwa mtaalamu ambaye anaweza kukimwambia matatizo yako atakusaidia.
Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi, hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka.
Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo, namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na ana matatizo haya, namsaidia. Lakini kama unanilaumu, sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu, tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini?
Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu unajua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana. Sana. Na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu.
Anita, kama kaka yako. Naomba uingie tena, cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe, mimi siendi. Nenda mweleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1 2 3. A to Z, mweleze. Afu uone maisha yako yatavyokuwa. Nenda, nenda, nenda mdogo. Nenda. Sawa? Usimfiche kitu.
Oh. Karibu sana. Karibu. Hebu kaa karibu na mumeo. Anita? Mmependeza sana kwa kweli. Sana. Bila shaka mlifanya uchaguzi sahihi sana wakati wa uchumba wenu, eh? Michael, hebu mtizame mkeo. Ukimtizama unamuona nani?
Namuona mke wangu.
Vizuri sana. Na Anita, hebu mtizame mumeo. Na ukimtizama unamuona nani?
Namuona mume wangu msaliti.
Hapana. Hebu ondoa hilo neno la pili kwa sasa. Niambie unamuona nani?
Namuona mume wangu.
Hiyo ni kauli nzuri sana. Anita, hebu niambie, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa ulipotamka neno hilo baada ya kufunga pingu kanisani?
Najisikia furaha sana. Na sikuwahi kutegemea hata siku moja nitakuja kumchukia mume wangu.
Michael, kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote?
Hapana, wala sije kufikiria hata siku moja.
Anita,
Sikuwahi kufikiria, ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu.
unamchukia Michael au unamchukia mumeo?
Sio ni tofauti.
Najua huwezi kuona tofauti, lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna watu wawili. Kwako wewe kuna Anita, rafiki wa Michael na mke wa Michael, na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani?
Wote wawili.
Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia?
Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi, na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana, kwa sababu alichonifanyia Michael, sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia. Yeah. Kama mtoto. We. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Ah. Baby, unajua hii nilikuwa nimekuletea kama surprise.
Lete, lete.
Surprise kwako, zawadi.
Surprise. Surprise chupi lilotumika. Hmm? Zawadi gani hiyo? Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume?
Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee.
Tuyazungumze. Wezungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha.
Sasa unataka tuishi katika hali hiyo mpaka lini?
Hata maisha. Kwani hujawahi kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti?
Mimi sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tuje hapa tuyaongee, tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona ya kwako yazungumze? Umekaa papa papa unapiga ya kwako, ya kwako yazungumze.
Michael, nadhani tunapiga hatua sasa. Eh? Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa?
Kabisa.
Ongea.
Kwa sababu tumemsikiza yeye tangu mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tukisikiza upande mmoja inakuwa hatutendi haki.
Ndio kwa sababu tuko hapa sasa. Wewe ongea kila kitu bila kuficha chochote na mwenzio anakusikia.
Sawa.
Oh, Michael, pole sana. Mkeo amepoteza ujauzito. Tayari tumeshamsafisha na yupo wodini kwa mapumziko. Na kama atakuwa anapata maumivu, inabidi mvumilie kidogo.
Kwa hiyo atatakiwa pumziko muda gani?
Ni kwa muda mfupi tu mpaka pale ile huduma tuliyomfanyia itapokuwa imekaa sawa. Kisha tutamruhusu aende nyumbani. Pole sana.
Na mume wangu.
Unajua leo nina hamu kweli kweli na wewe. Sio siri, sikudanganyi. Yaani na hamu ile mbaya.
Hata mimi nina hamu sana na wewe mume wangu. Lakini mkeo bado naumwa. Sijisikii kufanya chochote.
Baby, ni muda mrefu umepita tangu umepona. Zaidi ya wiki 2 zimepita. Bado si ushapona, bado naumwa tu.
Michael, huu ni mwili wangu. Mimi ndo nafahamu kama bado naumwa au nimepona. Wajua tu kwamba mimi bado naumwa.
Haya baby, kama bado hujasikia hauko sawa, nitavumilia mpaka ujisikie vizuri.
Ila sio siri. Yaani leo niko na uchu. Unajua leo najinyoro, yani kama wale wetu wa jirani wasema unajinyorosa. Kwa nikajua na mimi nitajinyoosha mwenyewe. Nitajibiringisha biringisha. Taogelea mwenyewe. Hii ni jambo ambalo mimi kwangu inakuwa ni zito kulielewa. Haiwezekani. Inawezekana kweli ukaishi na mke wako karibia wiki mbili ndani ya nyumba hakupi unyumba.
Jambo la unyumba ni jambo la hiari na utayari. Inawezekana. Kuna wakati mwingine kwenye ndoa unajikuta wewe na mke wako mnapendana sana, lakini wakati mwingine akikushika hivi la, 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 au ukimgusa hivi yani shagala bagala, hataki hata kuelewa. Ni kawaida. Nini wiki mbili? Wapona kamwezi.
Lakini ndio nakuelewa hapo unaposema swala zima la utayari, la kuwa tayari, yote hayo inawezekana. Mbona naona kama hii ni kitu kipya tena. Sababu inafikia hatua mpaka mtu unajiuliza, labda mimi labda kama wiki mbili mpaka tatu nipo nyumba, labda kuna nini mridhisha, kwa mimi kanikinai. Maana huwezi bwana, kipya kina utamu wake, kipya kizuri, kipya kina manjonjo.
Michael, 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 usitende dhambi kumfikiria mwenzio vibaya. Unajua wanawake wana wivu sana. Unaweza kuwa umerudi kwako na furaha, umependeza, akajua huyu alivyopendeza hivi huyu, lazima atakuwa na mwanamke alikokuwa. Kumbe maskini wa watu kwa labda kazini kwa fahamu jambo la maana tu. Kweli tena nakwambia.
Wewe ishakutokea?
Nakwambia mimi na experience na mwaka wa 7 kwenye ndoa. Kawaida sana hiyo. Mbona bado ndoa ina manjonjo, ina madoido utayaona. Kitu kingine inabidi na wewe ujifunze kutayarisha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine vinamvutia mtu kwamba hii hali inaandaliwa kwa hali fulani. Sio sisi wanaume wengine wanafika tu kama mwanajeshi tu, hapana. Mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mwenzio leo tu kwa ishara kwamba huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio unakuja tu nakurupuka tu, ameninyima mimi nipi. Technique.
Sasa ni hizo technique gani? Ni niloge?
Strategy tu kwamba unaingia nyumbani, unaandaa hata dialogue yako yenyewe. Unamwandaa dialogue, baby, shiri, unajua vinaanda vya mtu.
Lakini vipi kama unaviandaa hivyo lakini bado kunakuwa kuna kizingiti, mtu hakuoneshi kama naye anakuhitaji. Kila siku mtu amechoka, kila mtu hivi hivi, sababu za zishi.
Usimfikirie vibaya mwenzio, ni kawaida tu, itakwisha. Itakwisha, ni kawaida sana. Usijali, itakwisha.
Wa. Unajua nini mke wangu? Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa hivi tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri.
Michael, najua unachotaka kusema. Naomba mkoba hapo.
Anita, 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 Anita. Mkoba wa nini mke wangu? Eh? Usiku wa leo ni usiku wetu ambao tunatakiwa tuenjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja.
Naomba mara moja mkoba.
Alright.
Nini kunionyesha hiyo?
Niko mwezini mume wangu. Tuwezi kufanya chochote.
Unamaanisha uko period?
Yeah.
Hiyo imeanza lini hiyo period? Imeanza lini? Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu mimi na wewe. Tujione kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia hili toka mwanzo? Kwa hiyo nizime hii mishumaa. Unatumia kinywaji gani?
Asante. Sihitaji kinywaji.
Kwa hakuna kingine zaidi ya kulala.
Anita, huu ni muda wa kulala mke wangu. Twende tukalale.
Mimi siwezi kwenda kulala sasa hivi. Kwa tamthilia naifuatilia, alafu kuna episode zimenipita.
Eh? Hasa tamthilia na mimi mume wako ninayekuhitaji sasa hivi, kipi kina maana?
Tamthilia ina maana, ndio maana nimeacha usingizi wangu hapa. Nasubiri niweze kuiona. Kwa hiyo unaweza ukatangulia tu afu mimi nikaja.
Anita, hivi ninavyokuambia saa hizi mimi mume wako nakuhitaji. Wewe unanielewa ninachomaanisha lakini? Kwa sababu kama kulala ningeenda kulala kitanda sinakiona nikijua kilipo, shuka sinazijua. Ningeenda kulala lakini napokuambia sasa nakuhitaji, uelewe unamaanisha nini? Wewe watu wa uigizaji hao wanaigiza si wanauza sura, hata wewe mwenyewe ukitaka kumuigizaji unaweza kuwa mwigizaji. Hao ndio kusababisha uniache mimi wako kwa sababu ya haya waigizaji wa tamthilia.
Michael, nikwambia tangulia, mimi nitakuja.
Mke wangu hapana, acha nikosea. Tafadhali nakuomba twende chumbani, nakuhitaji sasa, twende tukalale.
Wewe, nimekwambia uende chumbani, nitakuja asubuhi. Oho.
Sasa ukija asubuhi sana, asubuhi ndio utakuwa unanikomoa kabisa. Eh? Utakujaje asubuhi wewe? Mimi nije kwa kusubiri.
Choka, nasikia usingizi, nahitaji kulala. Naomba uniache.
Lakini mke wangu si uniambie mimi nitangulie kuna kuja. Najua umechoka, yani naomba tuzungumze tu mazungumzo mafupi kwa sababu tukitoka kitandani, tukimaliza wote tunalala.
Alikwambia nahitaji maongezi manane za usiku ni nani? Mniache nilale.
Mke wangu, mimi natambua kabisa umechoka na unahitaji kupumzika.
Inaonekana na UTI. UTI kitaalamu ni kwamba ni urinary tract infection. Yaani kwa Kiswahili sanifu ni kwamba una maambukizo kwenye mfumo mzima wa mkojo. Ili tatizo hili kwa upande wako si mara ya kwanza au mara ya pili. Naona kwako unakuwa unajirudia sana. Na nikiangalia utaratibu huu, yani kwako saizi, kwa sababu kwa upande huu saizi ni recurrent UTI. Sasa sijui mpaka leo sijaelewa tatizo hili linasababishwa na nini kwa upande wako wewe.
Kusema ukweli, mimi dokta, tangu mke wangu alipopoteza ujauzito wa kwanza amekuwa hajisikii kufanya mapenzi na mimi. Na mimi kumsaliti nashindwa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kuwa weza najiridhisha mimi mwenyewe, nikaamua kuwa nafanya masturbation.
Masturbation?
Yeah.
Alikushauri nani?
Wanasikia sikia kwamba ni njia sahihi kwa mwanaume kuanza kujiridhisha.
Pole sana. Masturbation bwana, ndugu yangu, sio nzuri. Ni kweli masturbation ipo, huwa mnaisikia na huwa mnapata taarifa zake. Ni kwamba masturbation na haifai, na kitaalamu haturuhusu kabisa mtu kufanya masturbation. Ina madhara. Madhara ya masturbation inaathiri baadhi ya viungo vya mwili. Kwanza, masturbation ukizoea inakuathiri kisaikolojia. Ukishapata psychological defect ni kwamba ina maana wewe unaweza kukutana na mwanamke hata kama ni mkeo, lazima uende kwanza chooni au bafuni kwanza kupiga masturbation. Point ya kwanza, kwa sababu tayari psychologically ushakuwa defect. Point ya pili, ile huwa ina tendency ya kulegeza ile mishipa unapokuwa unachuo ule ume. Unapochuo ule ume, ile mishipa, ile muscles ambayo kitaalamu inaitwa muscles, ile mishipa huwa inalegea. Ikishalegea ile inakuwa ina udhaifu fulani wa uume ule uweza kusimama. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa kulegea sana. Umenielewa? Sasa mwenyewe ukashindwa kujielewa kwamba hii inakuwaje? Kwa nini uume wangu umelegea na kwa nini kusimama tofauti kama umesimama tofauti kama ilivyokuwa. Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba masturbation kama masturbation haifai. Achana naye.
Kwa hiyo dokta, wewe unashauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua, acha, haufai.
Sawa dokta, nimekusikia.
Mtakosa kuzaa, mtakuja kukosa kuzaa.
Ilikuwa sina jinsi zaidi ya kufuatisha ushauri wa daktari. Na kila siku ugumu wa maisha uliendelea kubaki pale pale. Kila siku ilikuwa afadhali ya jana. Nikaona bora nitafute ushauri kutoka marafiki zangu ambao tayari wako kwenye ndoa. Wajaribu kunishauri. Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu hapo ndo nyumbani kwangu.
Wow. Nzuri.
Asante. Kidogo lakini sio sana.
Kwangu ni pazuri.
Okay, nashukuru. Ila Mike, unajua sio wanawake wote ambao siku ya kwanza hupenda kuwapeleka wanaume zao majumbani kwao. Ila mimi, yani I don't know why, imetokea automatically kabisa yani nikajisikia wewe kukuleta hapa nyumbani kwangu. Usinifikirie vibaya. Karibu muda wote, saa yote kuwa free.
Mimi nakwambia hivi, kwangu mimi naona umenipatia heshima kubwa sana kunileta nyumbani kwako. Kwa sababu si wanawake wote ambao wanaweza kuleta nyumbani kwako.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu wengine wanaishi kwa marafiki tu, wengine wanaishi kwa kuungaunga, umeona? Wengine anaishi kwa bwana. Sasa unakuta hawezi kupeleka kwake, ila wewe umejiaminisha ukaleta hapa, na maana wewe umenipa heshima ya pekee na kujiamini.
Okay, na mimi nashukuru kusikia hilo. Karibu sana. Nakupenda.
Mimi mbona zaidi. Usinifute, acha kila kitu kama alama bwana. Ukipenda, ukiweza ukipenda boga na maua yake pia azimie.
Umechelewa kurudi.
Nilikuwa na mizunguko kadhaa ya kazi.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Nashindwa nielezeje vipi furaha yangu.
Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linanitia shaka juu ya ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi 6 sasa.
Wewe unapenda kusikia ukweli ama uongo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo.
Yaani kweli nimeoa. Na hili si jambo la wewe kukutia hofu. Shaka ondoa, kwa sababu mimi ninakupenda sana na nakupenda kwa dhati. Na kama hautakuja kujuta kuona mimi.
Mike, yani nashindwa kuelewa. Ina maana kuwa unachukulia mimi kama chombo cha kukuridhisha tu? Na sio mapenzi ya kweli?
La hasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda na naomba usinifikirie hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba niupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda.
Yaani ulivyotamka hilo neno, nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto, chiki chiki chiki. Kweli. Si Mungu, ni ukweli. Unajua sisi, unajua waume za watu, yaani waume au wanaume walioshaoa, wengi wao wana magirlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata hao wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kukea, anajali, analinda, anatunza.
Ya kweli hayo.
Si mume wa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu.
Okay.
Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo naomba unihakikishie kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hutonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku, hasa kutoka kwa mke wangu.
Usijali. Hapo umefika. Yeah.
Napenda macho yako.
Na mimi napenda midomo yako.
Midomo yangu si kama yako hapo bwana.
Oh no, mizuri.
Yaani unajua wewe kama ukipita mwanaume yeyote aliyekamilika, kama ukipita akashindwa kugeuza shingo yake kukutizama, basi ujue mwanaume ni mchawi.
Kweli. Asante kusikia hivyo.
Ah. Sio kinywaji tu kimekaa utelezi, jinsi ya utelezi.
Wewe.
Nani anayepiga piga hodi hapa anatusumbua sumbua, tunakatisha stari zetu?
Wewe naangalia kwa mlango. Michael, inuka uondoke, mume wangu amekuja.
Wewe mwenyewe.
Inuka uondoke, fanya haraka.
Wewe lini umeniambia una mume wewe?
Fanya haraka Michael, atatukuta. Fanya haraka.
Nuke niende wapi wewe?
Inuka, mume wangu atatukuta humu ndani jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fanya haraka Michael.
Sikuelewi unasema
Atatukuta humu ndani Michael, fanya haraka.
wewe mume wako wapi bwana?
Michael alikuwa safarini ndio amerudi sasa hivi. Fanya haraka tutoke Michael. Fanya haraka. Fanya haraka.
Bwana, nchi yenu ina joto.
Chezo zako ni baridi huko eh?
Ah, shaza baridi kule yani. Wewe acha tu.
Karibu.
Asante.
I miss you baby.
I miss you too baby.
Karibu.
Asante, naomba semaje.
Safi, kuna safari.
Nashukuru sana.
Lakini mbona ghafla hivyo mume wangu?
Ah, kwani mtu akija nyumbani kwake kuna ghafla wote?
Hamna, ila surprise sana. Mpaka nikaogopa nikasema huyu mtu.
Yaani nikuonyesha jinsi gani ninavyokupenda baby.
Kweli, nimependa mume wangu.
Kweli. Ah, leta habari.
Hamna mpya zaidi ya kumisi.
Nimekuwa nakumisi sana, safari yangu imeenda fresh. Nashukuru Mungu mambo yote yameenda fresh yani. Mpaka nimerudi tena Tanzania hapa.
Yeah. That's good.
Na
Karibu tena nyumbani kwako. Nilikuwa mpweke lakini nahisi nitakuwa na furaha sababu umerudi.
kuanzia sasa tutakuwa baby na furaha sana nyingi sana. By the way ninapokupenda sasa. Chochote tulichokisema baby, sasa nitakitekeleza tu.
Kweli hayo.
Kabisa baby. Ah?
Okay.
Mke wangu, hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi.
Nilikuwa sina jinsi. Nilikuwa sina jinsi ya kufanya kwa sababu Anita mwenyewe aligoma, akawa anatia ngumu kukaa chini kuongelea swala hili.
Anita, najua inaumiza sana, lakini siku zote nataka uelewe kuwa wanandoa sio malaika, huwa wanakoseana, na kosa siku zote huwa linaumiza kama ilivyo kwako. Lakini pia kama umemsikiliza vyema mumeo, kuna sababu nyingine ambazo wewe mwenyewe ulisababisha ndoa yako ikafikia hapo ilipofika.
Kwa hiyo natetea kuwa alichokifanya ni sahihi.
Hapana, sina maana ya kumtetea, lakini lengo langu ni wewe kulipokea jambo hilo na kuliona kuwa ni kosa. Kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni kwamba hukuwa tayari kupokea maelezo ambayo yangekuumiza. Ila mara zote hiyo ndio tiba ya tatizo lolote la makusudi. Sasa basi, umesikiliza sana maelezo aliyotoa mumeo. Je, unaweza kuniambia sasa ni kwa nini ulikuwa hivyo mpaka mumeo akachukua uamuzi wa tofauti?
Mimi nampenda sana mume wangu, ila ilitokea kujiona kwamba siwezi kufanya tendo hilo.
Hebu niambie Anita, ulijisikiaje ulipopoteza ujauzito?
Ukweli niliumia sana na mpaka sasa bado nafikiria jambo hilo.
Hali kama hiyo hutokea, na sababu yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tofauti baada ya kujifungua. Ulikuwa unaona thamani yako kwa mumeo ni kumzalia mtoto. Sasa hapo tayari kila mtu ameshatoa dukuduku lake, kwa sababu hasira kama hujapata mahala pa kuitolea, basi huwa kama bomu lililotegwa. Pengine na wewe baadaye huko ungelikuwa na mawazo mabaya ya kumlipizia mumeo. Hivyo sasa, jambo hili naomba liwe limekwisha kwenu, na kuanzia hapa mwende mkaanze maisha mapya. Michael, wakati mkeo alipopata ujauzito mpaka akapoteza mwana, kuna zawadi yoyote ambayo wewe ulimpatia?
Hapana.
Hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo. Unatakiwa kumpongeza mwenzio kwa kila hatua moja ya mafanikio, na kumfariji kwa kila dhara. Sasa ni hatua muhimu sana na ya kishujaa katika kupata utatuzi wa tatizo kamili. Michael, hebu muombe mkeo msamaha kwa makosa uliyomfanyia.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Sitorudia tena.
Naweza kumsamehe, lakini kila nikifikiria hali hii inaniumiza sana.
Hilo halitokuwepo Anita. Ha? Maana ulimi ni kiwakilishi cha moyo na kinywa siku zote kinaumba. Ukiongea hapa nimekusamehe, hata kama moyo wako unasita, basi mawazo yako ya kina yataufundisha moyo kukubali. Sasa tamka kwa kauli yako, nimekusamehe mume wangu.
Nimekusamehe mume wangu Michael,
Vizuri sana Anita. Hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Sasa hebu muahidi kuwa uliomfanyia hayatarudia tena.
na sitokufanyia tena kama nilivyokufanyia mwanzo.
Hata mimi nakuahidi mke wangu kwamba sitorudia tena kufanya makosa yote niliyokutenda. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu Michael.
Safi sana.
Joy. Joy.
Joy. We Joyce. Njoo bwana, dadako nataka kuongea naye.
Mimi na shemeji yako tulitaka uende ukapumzike nyumbani.
Jamani, kwani kuna tatizo lolote?
Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dadako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa hiyo tungependa wewe, tusingependa ubaki wewe nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, kuwasalimia wazazi, kuenjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachokuwa likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae hivi peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Lakini hamna kosa lolote nilofanya.
Hamna. Mtu mfanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai.
Asante.
Ai.
Mbona unaniangalia hivyo?
Naangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivi naamini kiumbe chetu nacho kitakuwa kwa kurithi akili za baba na mama, kwa watakuwa genius. Huh? You know what?
Yeah. Au! Naumiza mtoto.
Nambana eh? Asante sana kubeba ujauzito wangu, kunizalia kiumbe hiki. Anita, I love you.
I love you more.
Kila siku hatua moja mbele.
Steps. We take one step ahead every day.
Tu ambapo tunatakiwa tu enjoy mimi na wewe. Mambo ya mkoba tena ni ya nini? Haina haja.
Naomba mara moja mkoba.
Unamaanisha nini kunionyesha hiyo?
Niko mwezini mume wangu. Tuwezi kufanya chochote.
Unamaanisha uko period?
Yeah.
Hiyo imeanza lini hiyo period? Imeanza lini? Kwa nini mke wangu kila wakati napoandaa vitu vizuri vya kuenjoy na wewe kwa pamoja na mimi chumbani kwetu, kwa nini kunakuwa kuna mitihani? Kwa nini kunakuwa kuna vikwazo? Nimeandaa yote kwa ajili yangu mimi na wewe. Tujione kama tuko mwezini, kama tuko mawinguni, kama tuko katika dunia yetu peke yetu. Na mbona kuniambia hili toka mwanzo? Kwa hiyo nizime hii mishumaa. Unatumia kinywaji gani?
Asante. Sihitaji kinywaji.
Kwa hakuna kingine zaidi ya kulala. Na wewe unarudi.
Na unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae hivi peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Ada eh?
Hamna kosa lolote nilofanya.
Ah, hamna. Mtu ufanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai. Ai.
Mbona unaniangalia hivyo?
Naangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Naangalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo naamini kiumbe chetu hicho.
Nimefurahi sana leo kuwa na wewe. Nashindwa nielezeje vipi furaha yangu.
Ukweli hata mimi nafurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linanitia shaka juu ya ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi 6 sasa.
Wewe unapenda kusikia ukweli ama uongo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo.
Yaani kweli nimeoa. Na hili si jambo la wewe kukutia hofu. Shaka ondoa, kwa sababu mimi nakupenda sana na nakupenda kwa dhati. Na kama hautakuja kujuta kuona mimi.
Mike, yani nashindwa kuelewa. Ina maana kuwa unachukulia mimi kama chombo cha kukuridhisha tu na sio mapenzi ya kweli?
La hasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda na naomba usinifikirie hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba niupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda.
Yaani ulivyotamka hilo neno, nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto, chiki chiki chiki. Kweli. Si Mungu, ni ukweli. Unajua sisi, unajua waume za watu, yaani waume au wanaume walioshaoa, wengi wao wana magirlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata hao wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kukea, anajali, analinda, anatunza.
Ya kweli hayo.
Si mume wa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu.
Okay.
Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo naomba unihakikishie kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Hutonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku, hasa kutoka kwa mke wangu.
Usijali. Hapo umefika. Yeah.
Napenda macho yako.
Na mimi.
Samahani bosi. Bosi, nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
Mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kutusaidia, lakini tatizo nimeshindwa kabisa kumshawishi Anita na sijui hata nifanyeje.
Unafikiri kwa nini umeshindwa kumshawishi?
Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote.
Nimekubali na nimeamini kwamba unaweza ukazaliwa na ndugu pamoja, lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa.
Mimi sitaki tufike mbali. Ninachohitaji kujua ni kwamba wewe Boni utanisaidiaje mimi?
Unaingia na mimi natoka.
Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako unipeke sehemu moja muhimu sana dadangu.
Kaka, yaani mimi niahirishe safari, mimi naenda saluni.
Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufunguliwa mashtaka.
Hapana, sifunguliwi mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda mpaka wiki ijayo.
Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba twende.
Kuna nini?
Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa, nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana?
Okay.
Kitu kimoja. Niamini.
Nitakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae hivi peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Hamna kosa lote nilofanya.
Hamna. Mtu ufanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai. Ai.
Mbona niangalia hivyo?
Naangalia uzuri wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain.
Asante. Sihitaji kinywaji.
Ingine zaidi ya kulala.
Amani bosi. Bosi, nilikuwa nakuuliza watu wajibu nini? Bosi.
Mimi ninaamini kabisa yule mshauri anaweza kutusaidia, lakini tatizo nimeshindwa kabisa kumshawishi Anita na sijui hata nifanyeje.
Unafikiri kwa nini umeshindwa kumshawishi?
Anita hataki kuongea na mimi kabisa. Hataki kuongea na mimi chochote.
Nimekubali na nimeamini kwamba unaweza ukazaliwa na ndugu pamoja, lakini usijue tabia yake. Yaani miaka yote hii sikujua kama Anita ana tabia namna hii. Sikujua kabisa.
Mimi sitaki tufike mbali. Ninachohitaji kujua ni kwamba wewe Boni utanisaidiaje mimi?
Unaingia na mimi natoka.
Sasa mimi nina shida kidogo, nilikuwa naomba uahirishe hiyo safari yako unipeke sehemu moja muhimu sana na dadangu.
Kaka, yaani mimi niahirishe safari, mimi naenda saluni.
Yaani ina maana ukiahirisha kwenda saluni unaweza kufunguliwa mashtaka?
Hapana, sifunguliwi mashtaka, ila saluni ninayoenda mimi unaweka booking. Kwa hiyo nisipoenda leo, labda mpaka wiki ijayo.
Twende Anita. Twende. Yaani kitu muhimu sana nakuomba twende.
Kuna nini?
Nitakwambia. Usijali, nitakwambia. Wewe twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sikukwambia.
Michael, kuna wakati wowote uliwahi kumchukia mkeo kwa lolote?
Hapana, wala sije kufikiria hata siku moja.
Anita,
Sikuwahi kufikiria, ila kwa sasa naongea kutoka moyoni. Ninamchukia sana mume wangu.
unamchukia Michael au unamchukia mumeo?
Sio ni tofauti.
Najua huwezi kuona tofauti, lakini kati yenu wawili, kila mmoja wenu kuna watu wawili. Kwako wewe kuna Anita, rafiki wa Michael na mke wa Michael, na kwa Michael kuna Michael, rafiki yako wewe na mume wa Anita. Sasa unamchukia nani?
Wote wawili.
Unadhani ni kwa nini hasa unamchukia?
Mwanzoni sikujua kama ndoa iko hivi, na kama ningejua tangu awali, bila shaka ningechukua uamuzi tofauti sana, kwa sababu alichonifanyia Michael, sidhani kama kuna mwanamke mwingine angeweza kuvumilia.
Yeah. Kama mtoto. We. Michael. Nini kwa? Toa. Toa Michael nione.
Baby, unajua hii nilikuwa nimekuletea kama surprise.
Lete, lete.
Surprise kwako zawadi.
Surprise. Surprise chupi iliyotumika. Zawadi gani hiyo?
Unafikiri kuna mwanamke gani hapa duniani anaweza kuishi na mwanaume?
Lakini mimi nigundua kwamba kweli nimekosa, ndio maana nikahitaji tukae chini tuyazungumze, tuyaongee.
Tuyazungumze. Wezungumze na nani? Na kati tayari umeshaniibisha.
Sasa unataka tuishi katika hali hiyo mpaka lini?
Hata maisha. Kwani hujawahi kusikia watu wanaishi nyumba moja lakini vyumba tofauti?
Mimi sitaki hiyo hali, ndio maana nasema tuje hapa tuyaongee, tuyamalize. Alafu mbona unazungumza tu mambo yangu? Wewe mbona ya kwako yazungumze? Umekaa papa papa unapiga ya kwako, ya kwako yazungumze.
Michael, nadhani tunapiga hatua sasa. Eh? Na je, Anita, kuna matatizo mengine yoyote ambayo ungependa kuyaongea? Michael, kuna jambo lolote ambalo ungependa kuongea hapa?
Kabisa.
Joy. Joy.
Joy. We Joyce. Njoo bwana, dadako nataka kuongea naye.
Mimi na shemeji yako tulitaka uende ukapumzike nyumbani.
Jamani, kwani kuna tatizo lolote?
Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dadako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa tungependa wewe, tusingependa ubaki wewe nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, kuwasalimia wazazi, kwa enjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachokuwa likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae hivi peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Lakini hamna kosa lolote nilofanya.
Hamna. Mtu mfanye kosa afu pewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh, ai. Ai.
Nitakwambia wewe twende.
Hapana, wewe niambie tu kuna nini kaka.
Anita. Twende. Mimi nitakwambia hata kama sipokuambia hivi naweza nikamchukua dadangu mpendwa nikampeleka kwa machinja chinja. Inawezekana?
Okay.
Kitu kimoja. Niamini. Ya, tatu na gari yangu. Mimi nitakupitisha sasa moja kwa moja.
Michael, una uhakika atafika huyu?
Naam. Ya uhakika nao, sema naona muda unakwenda naanza kuingiwa na wasiwasi.
Okay. Kama una uhakika kuwa atakuja basi tuendelee kumsubiri.
Aya, aya.
Sawa.
Hapa ndio ambapo tutakiwa tufike. Yaani tuje, na ni kwa ajili yako mdogo wangu.
Kaka, mniweke wazi, tunaenda wapi? Nieleze ukweli.
Anita, una matatizo mengi sana mdogo wangu ambayo yanakusibu kwenye ndoa yako. Una matatizo alafu mwenyewe somo wazi, hutaki kuzungumza, weka wazi una matatizo gani?
Nimeona bora nikulete hapa. Na hii ni ofisi ya mshauri. Umweleze matatizo yako mshauri akusaidie.
Mimi sina matatizo yoyote kwenye ndoa yangu. Na ningekuwa na matatizo si ningekwambia mimi sina matatizo.
Mimi ni mkubwa kwako Anita. Ni wa kwanza kuzaliwa. Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, kwa hiyo ndio wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo hata kama hutaniambia, mimi hata kwa uso wako tu nikutazama najua na matatizo. Na napaswa kusaidia. Nimejitahidi sana. Nimekwambia mdogo wangu niambie. Nini kinakusumbua? Hutaki kuniambia. Niweke wazi, una ndugu mwingine, tuko wawili tu. Zungumza. Umeshindwa kusema. Sasa nimeona bora nikulete kwa mtaalamu ambaye anaweza kukimwambia matatizo yako atakusaidia.
Lakini kaka, kwa nini unachukua maamuzi ambayo hujanishauri mimi, hujakaa tushauriane? Unanikosea kaka.
Sawa, kama unataka kunilaumu kwa hilo, nilaumu tu. Lakini mimi ni kama jirani mwema ambaye namuona jirani yangu anapata matatizo, namsaidia hata yeye bila kuniambia. Na ana matatizo haya, namsaidia. Lakini kama unanilaumu sawa, ndivyo ambavyo mimi nilifanya. Nimeona jirani yangu, tena jirani wangu mimi na wewe ni mkubwa, mzuri. Napaswa kukusaidia. Sipendi kukuona uko katika hali hiyo. Kwa nini usiishi kwenye ndoa yako kwa amani, kwa upendo, kwa furaha? Kwa nini?
Ni kweli kaka, mimi na matatizo kwenye ndoa yangu. Lakini sikuona sababu ya mimi kukueleza, sababu unajua kabisa ungemchukia Michael na mngegombana sana. Ni kweli Michael kanikosea sana. Sana. Na sina amani kabisa kwenye ndoa yangu.
Anita, kama kaka yako, naomba ingie tena. Cha msingi ambacho kinatoka kifanyike ni kwamba uende mwenyewe, mimi siendi. Nenda mweleze kila kitu. Mwambie kwamba mimi na matatizo 1 2 3. A to Z, mweleze. Afu uone maisha yako yatavyokuwa.
Steps, kila siku hatua moja mbele.
Steps, we take one step ahead every day.
Tayari yote hayo inawezekana. Naona kama hii ni kitu kipya tena. Sababu inafikia hatua mpaka mtu unajiuliza, labda mimi labda Wiki 2 mpaka 3 nipo nyumba, labda kuna nini mridhisha, kwa hiyo mimi kanikinai. Maana huwezi bwana, kipya kina utamu wake, kipya kizuri, kipya kina manjonjo.
Michael, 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 usitende dhambi kumfikiria mwenzio vibaya. Unajua wanawake wana wivu sana. Unaweza kuwa umerudi kwako na furaha, umependeza, akajua huyu alivyopendeza hivi huyu, lazima atakuwa na mwanamke alikokuwa. Kumbe maskini wa watu kwa labda kazini kwa fahamu jambo la maana tu. Kweli tena nakwambia.
Wewe ishakutokea?
Nakwambia mimi na experience na mwaka wa 7 kwenye ndoa. Kawaida sana hiyo. Mbona bado ndoa ina manjonjo, ina madoido utayaona. Kitu kingine inabidi na wewe ujifunze kutayarisha mazingira, strategy. Unajua kuna vitu vingine vinamvutia mtu kwamba hii hali inaandaliwa kwa hali fulani. Sio sisi wanaume wengine wafika tu kama mwanajeshi tu, hapana. Mazingira unayatengeneza pia, unamvutia mwenzio leo tu kwa ishara kwamba huyu mtu anahitaji hichi na hiki. Sio unakuja tu nakurupuka tu ameninyima mimi nipi. Technique.
Sasa ni hizo technique gani? Ni niloge?
Strategy tu kwamba unaingia nyumbani, unaandaa hata dialogue yako yenyewe. Unamwandaa dialogue, baby shiri, unajua vinanda vya mtu.
Lakini vipi kama unaviandaa hivyo lakini bado kunakuwa kuna kizingiti, mtu hakuoneshi kama naye anakuhitaji. Kila siku mtu amechoka, kila mtu hivi hivi, sababu za zishi.
Usimfikirie vibaya mwenzio, ni kawaida tu, itakwisha. Itakwisha, ni kawaida sana. Usijali, itakwisha.
Wa. Unajua nini mke wangu? Nimeandaa surprise ndogo kwa ajili yako. Kwa sababu huu usiku nataka huu usiku wetu wa kuenjoy maisha yetu ya ndoa, penzi letu la ndoa, kufurahi katika usiku huu, kuenjoy tukiwa wawili katika mwanga huu hafifu. Nimeandaa hivi tusherekee tunda letu la ndoa, tulile vizuri.
Michael, najua unachotaka kusema,